Kule ambako ameuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walitarajia kwamba atapata shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaona ya kwamba anakuwa mkuu katika ile nyumba ya yule mfalme wa Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kwamba Yusufu amesingiziwa kwamba amelala na yule mwanamke, Bwana Yesu asifiwe, anatupwa gerezani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kuwa Yusufu amechaguliwa kwa mpango wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, pale gerezani akapata kibali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele kwa yule mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa amemchagua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akawekwa mkuu pale gerezani, angalie wale wafungwa wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusonge mbele. 41, Mwanzo 41
Mwanzo 41 kuanzia mwanzo, kuanzia moja.
38.
41:38 kitabu cha Mwanzo, Biblia Takatifu inasema Farao akawaambia watu wake wote, watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Niendelee.
Endelea.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na mwenye hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimeweka juu ya nchi yote ya Misri, nimekuweka juu yote ya nchi ya Misri. Farao akavua pete yake na ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia Yusufu mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivi akamweka juu ya nchi, samahani, akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akawaambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakika muamshe huyo jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Yusufu alikuwa amechaguliwa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona ya kwamba amepitia haya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata amewekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ikatokea kwamba pale gerezani kunao wafungwa wengine wawili ambao walikuwa wamewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao wakaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na walipomwelezea huyu Yusufu akaweza kutafsiri ile ndoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mmoja wao akaweza kurudi katika kazi yake ambayo alikuwa akifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yusufu akamwambia, basi ukienda huko unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, wakati unapokuwa na matatizo, mwambie Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Muombe Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na aliporudi kule, Bwana Yesu asifiwe, yule mfungwa akayasahau haya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ikatokea wakati huyu mfalme wa Misri akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akatafuta watu waweze kutafsiri ile ndoto wa Misri wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakukupatikana mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mfungwa ambaye alikuwa pamoja na Yusufu kule gerezani akakumbuka kwamba kuna mtu ambaye aliweza kutafsiri ndoto kule gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye mfalme wa Misri Akatumwa ili aweze kuletwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akaweza kuja kutafsiri ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mfalme wa Misri akamweka Yusufu kuwa mkuu wa Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa mkuu wa nchi nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie Mwanzo 42
Mwanzo 42 ngapi?
1 mpaka hiyo 9.
1 mpaka 9. Kitabu cha Mwanzo 42 1 hadi 9. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akamwambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benjamini, ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao walikuja, kwa kuwa walikuwa na njaa katika nchi, kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona ndugu zake akawatambua, lakini alijifanya kuwa mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia wapelelezi ninyi mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha bwana, watumwa wako wamekuja ili tununue chakula. Sisi wote ni wana wa mtu mmoja na watu wa kweli. Sisi watumwa wako si wapelelezi. Akawaambia, sivyo, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, sisi watumwa wako wa ndugu 12, wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko. Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia, nilisema wapelelezi ninyi, mtabainika kwa njia hii aishivyo Farao, hamtoki hapa asipokuja huyo ndugu yenu mdogo. Wapelelezi pamoja wenu, samahani, mpelekeni mmoja wenu aende akamlete ndugu yenu, na nyinyi mtafungwa hata maneno yenu yahakikishwe, kama mna kweli ninyi. Ikiwa sivyo, aishivyo Farao, ninyi ni wapelelezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukawa na njaa kubwa duniani kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ile nchi ya Kanaani nayo pia kukawa na njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kule Misri kukawa kuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile miaka 7 ambayo kulikuwa na chakula, chakula kiliwekwa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kulikuwa na chakula cha kutosha cha Wamisri na hata kuuzia mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na babake Yusufu Yakobo akasikia kwamba Misri kuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo basi akawatuma watoto wake waende huko ili wakaweze kununua chakula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nao wakaenda huko kununua chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba walipofika huko, Yusufu ndiye aliyekuwa ni liwali, ni mkuu huko Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaweza kuwatambua hawa ndugu zake, lakini hao hawakuweza kumtambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawapatia chakula na akawaambia kwamba waende wamlete yule ndugu yake ambaye amebaki huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukiendelea kusoma tunaona ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba ilifika wakati ndugu zake na wazazi wake wote wakatoka na wakaenda katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakaenda kukaa huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu alikuwa amechaguliwa kwa mpango wa Mungu tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.